Oh yes, I'm fine. How are you, sister? Mambo vipi?
Kiingereza kinapanda
All right, English is coming on right now.
baada ya ushindi.
Oh, of course. Mambo ni mazuri.
Ila kama kuna muda mlikuwa hamko sawa.
Nani? Wapi?
Yeah.
Wapi?
Hapo jukwani.
Sisi mambo mazuri mama.
Wengine walikuwa washaanza
Yaani ilikuwa ni jambo la time tu, ni jambo la muda. You know what I'm saying?
kwa jambo la muda
Ni jambo la muda tu.
na kweli limetokea.
Kidogo tu
Naongoza ligi mie. Oh.
Umeongoza ligi, umefanya sherehe ya unbeaten leo.
Wacha nina unbeaten 49. Niko kileleni. Baridi linanipiga. Halafu kitu kingine, sisi kama Young Africans unapoenda kwenye dunia, sasa hivi tunazungumziwa kidunia dunia huko. When you going to say about AC Milan sijui nani nani huko, after you come at the Arsenal in Tanzania, you come at the Young Africans. Young Africans, we have unbeaten 49. Halaishi. Unbeaten 49, you know what I'm telling you. Yes, we are very happy. Tunakula unyunyu tu kwa raha zetu.
huku basi.
Ongoza ligi.
Tunaongoza ligi. Wacha tupate unyunyu. Takapata unyunyu na echia.
Yeah.
Na mabingwa.
Ongoza upendo.
Tunasambaza upendo. All right. Usinitupie kwa hela nyekundu hizo na allergy nazo. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo sisi, mimi niwaambie tu wale wenzetu wale waliahidiwa shilingi ngapi?
Milioni 20.
You the ID was 20 millions. So mimi nitoe ushauri tu kwa wale walioahidi zile milioni 20. You just muwapeni labda hela ya nauli tu ili warudi kule, kwa sababu kafia Dar es Salaam anakwenda kuzikwa Mbeya.
Nani huyo? Nani huyo?
Katika viumbe vyote vilivyoumbika binadamu kaumbika kuliko vyote.
PT PT
Umeshajua ni nani nilikuwa ninacheza naye kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Wewe let me tunyunyuzia unyunyuz. From Rhino, Mr.
kitu cha Rhino.
Perfume Chia, sisi alisema baba.
Kwenye alama 8 sasa alama 4 ikiwa bado mna kiporo. Simba shamaliza raundi ya kwanza michezo ya 15.
Sasa nikwambie leo banda la video sasa. Hayo umeyasema. Banda la video huko leo. Banda la video leo huko, banda la video vibanda umiza. Wale wa pembeni pembeni. Alafu mimi kinachonifurahisha sasa, tumepiga wengine wanaumia wengine. Wanaumia kwa aliko. Yaani wana sweat, wanaumia machozi. Yaani banda la video leo mpira wakati unaanza. Leo hawatoki. Yanga si. We, kipindi cha kwanza kikaisha wana. Kipindi cha pili tunaona ilivyokuwa. Kumbe Yanga tunapocheza sisi tunakuwa tunakutamanisha kama unaona kama unatumudu, alafu mwisho wa siku tunachukua pointi 3, watu kileleni, goli moja.
Mnawatamanisha au mlizidiwa?
No, we, tumepiga ngozi nyeupe Ulaya huko, tuje tushindwe nao. Yaani hao basi, yaani ukiona inatokea ni huruma yetu tu sisi wana Young Africans. You know what I'm telling you. Kwa hiyo sisi kama Young Africans wale tunachukua kama vile tunawatamanisha, unaona kama wanatumudu, lakini
Sasa sikia, upinzani vipi kwenye upande wa ufungaji? Mayele ana 10, Phiri ana
oh my God, my team is praying to see the team is need the kurareki kutetea ubingwa. And if you today you see he at the Benjamin William Mkapa, I think you don't see Fiston Kalala Mayele. But to our team, no Fiston Mayele, no problem. No, what is there nani? No problem. And we press tupate goli, tupate pointi 3, swala la kiatu liko pale pale. And I think Fiston Kalala Mayele this msimu kwa Kiingereza sijui anahitaji utajaza nafasi zilizoachwa hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nikwambie tunaenda Fiston Mayele, niwaambie wana Yanga wenzangu, when you going to pray before to you just pray, unamuombea na Fiston Mayele, unaiombea Young Africans kuhakikisha tutetee ubingwa wetu. Unapokuwa bingwa au unapokuwa bingwa mtetezi wa mashindano yoyote, unakuwa ni adui wa wale wote ambao unashiriki nao Katika ubingwa ule unaotetea wewe. Kwa hiyo vita ni kubwa. Ninachowaomba wana Yanga wenzangu, kwa kila mmoja kwa imani yake, unaiombea Yanga Africans, unamwombea na Fiston Mayele.
Tumemaliza kwako, ngoja turejee.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.